Nani? Twende Waefeso 1. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walio Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe nini? Watakatifu, watu wasio na nini? Na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo anasema Mungu alikuchagua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili uwe nini? Uwe mtakatifu na mtu asiyekuwa na hatia mbele zake katika pendo. What does it mean? Maana yake ni hii: kama vile ambavyo Mungu aliamua kabla hujazaliwa hapa duniani kwamba utakuwa mwanaume ama utakuwa mwanamke, utakuwa she or he, ama kuna aliyechagua hapa? Ulikuja ukatokeza, nini? Narudi, nibadilisheni. Hamna, si ndio? Si mimi hapa nilipo sina naloweza kulifanya niwe mwanaume, wala sina naloweza kulifanya niwe mwanamke. Hata nikaeka hereni, nikaeka na lipstick, alafu nikaeka namna hii na nikaanza kutembea kama bata nikitikisa, it won't change. At most mtasema lile lidume linatembea kama nini? Jike. Ndio maana watu wanaosema kwamba wanataka kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, nina habari njema kwao kwamba hamnazo. Yani simple common sense. In order for it to be good for you, it has to be good for everybody. It's a very simple principle. Maana yake nini? Imagine sasa hivi wanaume wote wakaanza kutembea na wanaume na wanawake wote wakaanza kutembea na wanawake. Wangapi wanajua hii ndio itakuwa last generation? Hamna watoto baada ya hapo. Kwa sababu it takes a man and a woman kupata mtoto. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuchagua wewe, akaamua wewe ubarikiwe na baraka, kwa baraka zote za rohoni. Lakini sio hivyo tu, kwamba wewe uwe mtakatifu na mtu asiyekuwa na hatia mbele zake. Kwa hiyo ina maana kama vile ambavyo mimi nimezaliwa nikajikuta ni mwanaume, na kwa wale walio wanawake kama vile ambavyo ulizaliwa ukajikuta ni mwanamke, ndivyo ambavyo Mungu aliamua wewe ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa umebarikiwa, umezaliwa kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia mbele za Mungu. Huna unaloweza kulifanya ukaongeza ama kubadilisha hilo. You are because you are. Ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa, you are perfect before God. You are holy, you are righteous, you are without blame before him. Period. Kwa sababu ya nini? Ya kuzaliwa mara ya pili. Tuko sawa? Sasa anasema kwa nini? Anaelezea. Anasema mstari ule wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. 7, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo tunasamehewa dhambi sawasawa na nini? Sawasawa na mwenendo wetu. Sawasawa na nini? Na wingi wa nini? Wa neema yake. 8, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atajijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate Kuwa sifa ya utukufu wake, yani utukufu wake Mungu, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Point ni nini? Anasema baada ya wewe kuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba ubarikiwe kwa baraka zote za rohoni, uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, mtu asiyekuwa na hatia wala mawaa mbele zake Mungu. Anasema Mungu amekupiga muhuri kwa Roho Mtakatifu. Amekupa Roho Mtakatifu kama guarantee, kama proof kwamba wewe ni wa kwake, moja. Na mbili, kwamba kila kitu alichokisema kuhusu maisha yako lazima kitimie. Inaeleweka? Okay. Sasa Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu. Bila Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Kinachotofautisha Ukristo na dini nyingine, ingawa Ukristo sio dini, ni hichi. Moja, Roho Mtakatifu. Mbili, msalaba. Tatu, supernatural, signs, wonders and miracles. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Kinachotofautisha Ukristo na dini zote duniani, moja, kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Mbili, Roho Mtakatifu. Tatu, supernatural, nini, signs, wonders and miracles, ishara, maajabu na miujiza. Nakumbuka Bwana Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Hiyo ndio tofauti kati ya Ukristo na wengine. Kwa kama unasema wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni Mkristo, alafu hauenendi katika supernatural, hauenendi katika ishara, maajabu na miujiza, something is wrong with your Christianity. Najua nitapoteza wengi, mtaninunia hapo. Naomba isikukwaze, naomba ikuhamasishe, kwa sababu it's available to you. Sio kwa ajili ya few special, ni kwa ajili ya everybody. Tuko sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bila Roho Mtakatifu wewe huna uwezo wa kushuhudia mtu yeyote kuhusu Yesu. In fact, uwezo kashawishi hata nzi. Kwa sababu system iliyotengenezwa na Mungu ya kumshuhudia Yesu Kristo imetengenezwa. Nini maana ya shahidi? Shahidi hamnaga ushahidi wa kusikia. Wangapi wanajua hiyo? Huwezi kwenda mahakamani ukasema fulani aliniambia, kwa hiyo no. Lazima uwe umeshuhudia. Na shida inakuja pale ambapo mimi kama Mkristo nataka kumshuhudia Yesu ambaye sijaipata encounter naye. Nataka kumshuhudia Yesu ambaye simjui. Ndio maana wengine tangu mmezaliwa mara ya pili, tangu mmeokoka, hamjawahi kushuhudia hata mtu mmoja akaokoka. Na viongozi watanithibitishia jinsi ambavyo wana msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa inaanza kuwa ngumu, watu hawataki tena. Ha? Ya, kwa sababu huwezi ukaelezea kitu ambacho hujakiona, huwezi ukamuelezea ambaye humjui. Huna namna. Testimony, ushuhuda wowote bila Roho Mtakatifu ni sifuri. Ngoja niseme lugha hii. Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa ajili yako wewe, na Roho Mtakatifu yuko juu yako kwa ajili ya wengine. Is in you for your sake and is upon you for the service of others, kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Bila yeye huwezi shuhudia. Ushuhuda wako hauwezi ukawa productive. Tunaelewana? Tena nikupeleke mahali. Twende Matendo ya Mitume 5. Dakika chache alafu tuingie kwenye kitu 32. Matendo ya Mitume 5. Paulo anaongea, no, sio Paulo, Petro. Petro anaongea, anasema hivi: na sisi tu mashahidi wa mambo haya Pamoja, okay, alikuwa anazungumzia habari ya kufufuliwa kwa Yesu. Ngoja nianze mstari wa 31. Matendo ya Mitume 5:31. Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kubadilisha nini? Kufikiri kwao, waanze kuamini habari njema. Toba na msamaha wa nini? Wa dhambi. 32. Na sisi, yani Petro na wenzake, tu mashahidi wa mambo haya pamoja na nani? Na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Sawa? Naomba tusome mstari wa 32 wote. 1 2 3 twende.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Zingatia ulichosoma. Akili yako imesoma na sisi tu mashahidi pamoja na watu wote waliopokea Roho Mtakatifu, pamoja na watu wote wanaomtii Yesu Kristo. Hasemi hivyo. Petro anasema sisi tuliokula na kunywa pamoja na Yesu ni mashahidi, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ndani na katika maisha ya wale ambao wanamtii Yesu. Kwa nini anasema? Anasema hivyo kwa sababu wewe ukuwepo wakati Yesu anamning'iniza, ulikuwepo? Hukushuhudia. Lakini Roho Mtakatifu alishuhudia. Kwa Roho Mtakatifu anaweza kubear witness kwamba kweli Yesu ana exist, sio hoax. Kwa sababu anajua mpango mzima wa wokovu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, jinsi ulivyokuwa executed, jinsi kilichotokea pale msalabani, walivyoenda kwa kuzimu, what happened, jinsi alivyofufuka, alivyokwenda mkono wa kuume, jinsi ambavyo anatawala kila kitu. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu atashuhudia kupitia wale ambao wanamtii Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana without the Holy Spirit mimi na wewe hatuwezi kushuhudia chochote. Testimony yako haitakuwa na power. Teaching yako itakuwa haina power. Sawa? Sawa. Ndio maana unaona nazungumza na ninyi hapa mnaona kama utani. Actually I don't care whether umekubaliana na mimi au umepingana na mimi. Lakini one thing I can assure you. Leo ukienda kulala usiku kucha, haya niliyozungumza hapo utasikia nazunguka kichwani. Hutapumzika usiku leo. Hutapumzika. Itakusumbua. Why? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndo ana witness kwako. Mimi ni kama vessel tu, ni kama chombo. Tuko sawa? Now, twende Matendo ya Mitume 1:8. Mistari ambayo naifahamu, nataka kukazia kitu kidogo tu. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu akija, you receive power. Power to be what? To be a witness. Anamaanisha kwamba your life, maisha yako yanatakiwa yawe ni ushahidi, witness kwamba Yesu Kristo yu hai. Na problem ya Wakristo wanajaribu kuishi maisha yao bila power ya Holy Spirit. Wewe unajaribu kusoma bila kutegemea power ya Holy Spirit. Unajaribu kufanya mambo bila kutegemea power ya Holy Spirit, bila kutegemea usaidizi wa Holy Spirit. That's where the problem is. Maana yake nini? Maisha yako personally kama mwanafunzi yalitakiwa yawe witness kuhusu Yesu Kristo. Ulitakiwa uexcel kwenye masomo mpaka watu waje wakuulize how come, mbona si hili somo linatusumbua, wewe unaenda kiulaini tu. Umwambie yes, I have the mind of Christ. Si Holy Spirit yuko katika maisha yako ili kusababisha kila kitu ambacho Yesu Kristo alivyo ama alikuwa na jinsi alivyo awe kwa kupitia wewe sasa hivi. In other words, itakiwa mtu akutana na wewe akikuona aanze kumuona Kristo through your life. Inakuja kuja kuja. Naam? Si wakati nasoma mimi chuo kikuu, Holy Spirit, sikuwa msomaji sana. Lakini wenzangu walikuwa wanapata shida, maana yake kwanza nilikuwa mzururaji.
Wako kwa chuoni sio? Lakini walikuwa wanashindwa kuelewa inawezekanaje napanga A, lakini inawezekana at the same time kwamba maswali mengine yakiwashinda walimu lecturers lazima waje kwangu niwasaidie. How? Na huyu jamaa apigi msuli. Hebu mwambie mwenzio unahitaji power ya Holy Ghost kwenye masomo yako. You need it. Nakumbuka mara ya kwanza naenda kwenye redio mwaka 2012, redio Upendo ile wa Luteri. Huyo marketing manager akaambia, kwa hiyo unachukua vipindi nusu saa kila siku? Nikamwambia yeye. Akasema na utakuwa na cha kuzungumza kila siku? Nikamwambia yeye. Sijui. She was doubting. And yet kwa sababu ya Holy Spirit aliyoko ndani mwangu, si atakufundisha vitu, atakuonyesha vitu, atakujulisha vitu, atakupa wisdom ambayo utaweza kujua vitu, utaweza kuperceive vitu kwa sababu ya hii power yake. Akija anakuja kukuempower. You see, maana yake ni super on the natural. Inakuwa nini? Kwa hiyo life yako itakiwa iweje? Eh? Na ndo maana Ibilisi akawa smart, akareduce Christianity into do's and don'ts. Hataki watu wajue kwamba ni supernatural life. Na saa ingine utakuwa deceived kama hujui kitu, hasa kwenye utumishi. Na Mungu, miaka mingi iliyopita akaja dada mmoja anamkwara kabisa, kaletwa na ndugu yake. Anasema, mtumishi wa Bwana, mimi simtaki mume wangu. Naambia mume wako yuko wapi? Sasa mume wangu yuko Mbeya. Nini mwanaume simtaki yule mwanaume. Alifyatua. Akaelezea jinsi ambavyo mume wake ni mbaya, kwa anataka nimuombee sasa apate mume mwingine. Na story yake ilikuwa very compelling. Yaani ukisikiliza mpaka unahuzunika, unasema wanaume wengine wanatakiwa wanyongwe. Alafu mpaka nilipofungua mdomo nikaanza kuongea. Alafu niliyosikia alikuwa ni mageni kwangu. Nikamwambia, kwa dada wewe huna tatizo lolote? Akasema mimi sina tatizo lolote. Nikamwambia pamoja na kwamba umetoa mimba mara mbili mwaka huu ambao sio ya huyo mwanaume, ni ya wanaume wawili tofauti, wewe huna tatizo. Nini? Hamtaki tena. You see? Nikamwambia mama nikutajie na hospitali. Na hii moja naiona hapa ilikuwa inakuondoa. Akaanza kuangua kilio. Nikaambia ndoa sivunji, mume mwingine sikutafuti, na kuombea hapo rudi kwa mmeo Mbeya. Na it's only the Spirit of God who can do that. Nikaambia yes, mume wako sio Mkristo, namuona hapa ni ustadhi, ni Muislamu, lakini hana maneno ile baba. Nyumba yenu naiona mbele, naona mnauza mbao. Nikaanza kumtajia na nyumba kilio. Wakati anajua baada hapo, see you need supernatural. Mwambie mwenzio you need the supernatural. Na sio kwa sababu ni special kwa ajili ya watu, it is for everybody. Anasema nitamwaga roho wangu siku za mwisho juu ya wote wenye mwili, nao wataona nini? Maono. They will see visions. They will prophesy. It's your right. Si mnadhania mpaka watu waanze kuimbia, can I prophesy? Prophesy, man of God. Yes. Can I prophesy? Yes, Papa, prophesy. No, it's for everybody. Eh? You need it. In fact, kama unajiandaa na masomo yako, moja kwa moja, you need power. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Guess what? Unajua mmeshakaa masaa mangapi hapa?
Like 10.
Eh? Alafu angapo wamenotice tu inanoga, yani unataka.
Like 8, 9.
Unadhani kwa nini iwe hivyo? Inakuwa hivyo. Kwa sababu ya spirit.
Now can you imagine same hiyo utamu unaosikia ungekuwa unasoma vitabu vyako namna hiyo? Una study hizo hivyo vitabu vyenu mimi sijui vinaitwa nini. Yaani ukisoma unasikia raha, yani ka juice ka grease, yani unasoma. Yaani jamaa anakuita msasa pia ngoja kidogo namalizia, yani ka kitu yani ka kidogo. Can you imagine?
Napiga micro yani.
Can you imagine jinsi ambavyo ungekuwa unazipanga A? Yaani unasikia raha, yani unasoma kitu kinakuingia, kama ni njemba umekapo kinakuingia, unavua shati unasema haleluya. Unaambia fulani unaenda dukani niletee koka baridi yani. Yaani unashangilia kwambia nakwambia tirio hilo. Can you imagine? Lakini sasa hivi kitabu vipi? UE inakuja. Wangapi anaanza kuona kwamba you need him? Kwa sababu okay, ukisoma ile Yohana 14:26, Bwana Yesu anasema huyo msaidizi atakapokuja, huyo Roho atakayepelekwa kutoka kwa Baba atakuja kwa jina langu, atawafundisha yote. What does it mean yote? Maana yake ni kwamba hata hayo masomo ambayo unayasoma Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufundisha. Na the beauty kuhusu Roho Mtakatifu nini? Anachukua the complicated and I make it simple. Yaani kuna namna ambayo atakuelesha wewe, yaani kuna namna ambayo ataipresent kwako inakuwa rahisi wewe kutunza that information na rahisi wewe kuapply that information. Yaani unaipokea kivingine, alafu wakati wa kufanya mtihani ama test unaiapply kivingine. Kwani hujui sasa hivi unavyofanya? Unasoma kiparagraph afu unaanza. Ukiruka neno moja tu. Mbona amejikausha kama sio ninyi? Si mnakariri? Creme, no, unajua tunataka kudai tunaelewa. Mnaelewa wapi? Unapiga cramming sehemu. Kwani hamna sehemu unasoma afu inakwama? Ngoma unajaribu kuelewa, kuelewa haelewi. Unajaribu kuelewa, elewi. Pote ambapo unaangalia kushoto na kulia hakuoni, unakariri. Si ndio? Ukisahau end with kila kitu kimevurugika. Kwa hiyo ina maana yeye ana uwezo wa kukusaidia supernaturally kwamba kile ambacho unakisoma akakibreak to, tunasema to the ridiculous. Yaani anakifanya kinakuwa so simple, alafu ukienda kwenye mtihani ama testi anakipanga kinakuwa so beautiful kiasi kwamba mwalimu wako akisoma anasema haiwezekani. Na umoja tukiwa chuo kikuu kwenye wanaita meta project, nini ile? Meta nini? Thesis kitu gani meta research. Kuna mama mmoja alikuwa ni sister. Kila mtu anamtaka, ukienda kwa yule mama lazima upate 90. Kwa watu tumerundikana hapo karibu watu 30 yani. Yaani topic tulizochagua. Alafu kuna mwalimu mmoja anaitwa Nalianya, ni mwanasheria. Hakuna njemba hata moja imeenda kwake. Kwa sababu gani? Anakupa namba za viatu. Kwa hiyo akaambiwa wewe hujapata tuchagua. Hey. Mbona akamchagua na Huruma Gadi yani? Wewe yaani na hiyo tumetoka umeambiwa umechukuliwa na Nalianya, kila mtu ametoka anaweka mkono kichwani. Maana yake unajua sasa nimekwisha. Yaani anasema oh. Wapinzani wangu wakafurahi kweli, wakasema Yesu. Maana Waganda walikuwa hawataki foreign afanye vizuri. Anasema hapa anakamatwa. Unawezaje ukasoma miaka yote hujawahi kupata sapu hata siku moja? Lakini guess what? Tunaye Holy Ghost. Mara ya kwanza akakamata lile langu akalipiga nyekundu, lilikuja nyekundu kote. Unajua page ya kwanza, draft ya kwanza, page ya kwanza nyekundu, red, red, red. Mpaka akasema nikamwengage Holy Spirit. Nilipo submit, guess what, nikapata A. You need him. Mwambie mwenzio you need him. Bila yeye huwezi kuexcel. Utaexcel vipi? Utaexcel vipi? Amesema atakufundisha yote na 9-10 atakukumbusha yote pia. It's so wonderful. Unajua anachofanya kwa mfano kama naenda kufundisha mahali, all I need is the first sentence. Popote nikienda. Saa nyingine mpaka nakuja nasimama mbele ya watu sina chochote, alafu naanza story. Naweza nikaanza na story nikasema si leo kuna joto kweli. Hapo hapo. Si nikishafungua kinywa nikiongea tu. That's what you need.
Sio ukienda kusoma unasoma kila mahali alafu hata umalize. Topic hii unaanza unaachia katikati. Muda hautoshi. No. Eh? Amfanyagi hiyo? Naomba nikisoma nilikuwa napenda kuchokoza wenzangu, yani nikutana nao na wafanyia namna hii yani. Wakishaanza kuona hivi wanaanza kusunya yani. Unajua maana yake? Naambia nimejiandaa, tirio limejaa, liko kwenye vidole, yani nasubiria tu pepa yani kitu kimesogea hapa kwenye vidole yani kiko tayari kwa you need him. Kama una joy kwenye kusoma, yeye ndo anakuletea ile joy. Unasoma unakuwa una interest. Okay, umewahi kujiuliza au kama ukisoma novel usahau? Eh? Tukuwekee clip hapa ya sinema, tukuwekee na clip hapa sijui ya metaphysics, sijui kitu gani, kitu gani, sijui kitu gani, kitu gani, sijui kitu. Ukiangalia ukitoka hapa ukumbuki uliona nini. Lakini ya movie hapo utaelezea bwana masaa matatu yani detail kwa detail. Unaenda basi sema ngoja kidogo nirudi kinyuma, kuna ka point nimekata. Sasa hapa lakini kwenye somo. Now Holy Spirit akija, whatever is difficult, anaweka that beauty, that grace, yani una enjoy kusoma yani. Yani unaviona vitu yani mpaka unasikia raha yani. See? You need him. Ndiye nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Danieli mlango wa 5. Mfalme ameota ndoto mbovu, kapani. Kinaanza mstari wa 11. Danieli 5. Naanza mstari wa 11. Anakuja anaambiwa, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya, sasa Kiswahili anasema roho ya miungu is wrong. Roho ya Mungu mtakatifu. Can I read in English? Please. Please. Anasema hivi, there is a man in your kingdom in whom is the spirit of the holy God. And in the days of your father, light and understanding and wisdom, like the wisdom of the gods, were found in him. And King Nebuchadnezzar, your father, the king made him chief of the magicians, astrologers, Chaldeans, and the soothsayers, inasmuch as an excellent spirit, knowledge, understanding and interpreting dreams, solving riddles, and explaining enigmas were found in this Daniel. Kwa Holy Spirit akija kwako, unaweza kusolve riddles.
Hallelujah.
Eh? Riddles. Ama maswali mengine si kama riddles. Eh? Kwa anasema kwamba the Spirit of God iko ndani mwake, lakini anasema kuna nini? Anasema in as much as an excellent spirit. Kwa hiyo kuna spirit of excellence, meaning Holy Spirit anavyoingia katika maisha yako unaanza cooperate in excellence. In other words, unaanza cooperate in the excellencies of Christ.
Hallelujah.
Lini Yesu alishaulizwa swali akashindwa kujibu? Unajua mara ngapi ameshanipa solution Holy Spirit mpaka unacheka? Ulikuwa una kitu unaona ligumu, unaona hapa sichomoki, hapa sitoki, pop, pop. Alafu anakuja na solution extremely simple. Alafu unashangaa unasema kwa nini sikuona muda wote? Kwa sababu kumuengage. Kwa hiyo anasema excellent spirit, knowledge, understanding.
Interpreting riddles. Interpreting dreams, sorry, solving riddles and explaining enigmas. Unajua, explaining difficult matters. Huh? Unachukua complex issues alafu unazifanya so simple. Vipi? Na hii unaipata unapompata Holy Spirit. Sasa sijui mna mpango gani? Eh? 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 Nyie mnasemaje? Nini? You need him. In fact, ukisoma hawa Danieli, unaposoma Mwanzo, anasema walikuwa wana akili 10 times more than their peers. Hawa jamaa walikuwa ni masuper genius. Can you imagine kama Danieli alikuwa ana uwezo wa kuona kitu ambacho mfalme ameota, akaelezea ile ndoto mfalme aliota na kuitafsiri. Wangapi wanaona kwamba unaweza ukaingia kwenye kichwa cha lecturer ukaona maswali anataka kutunga alafu ukaenda na kwenye majibu? Okay, naona hamtaki tena sana, ni cheating. Sio cheating. Inaitwa inside information. Eh? Sio cheating. But you access everything through faith.
Hallelujah.
In fact, kama umepata Roho Mtakatifu, habari ya kustruggle itakiwa iwe mwisho. Why should you struggle? Remember, okay. Wakorinto wa kwanza 6:17 inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Now what does it mean? Wangapi wanajua Bwana anajua yote na anaweza yote? Si ndio? Kwa hiyo kama anajua yote na anaweza yote na wewe umekuwa one with him, maana yake nini? Na wewe una access in whatever he has access to. Ina maana na wewe unajua yote na wewe unaweza yote. And you access it by faith. Kama ulidhania Ukristo umekuwa Mkristo ili uende mbinguni, sorry. There is more to it. Na ndio maana Biblia inasema mkifika mtafutwa machozi, because you will cry so hard. Utakapojua kwamba ulikuwa umeandaliwa hapa duniani alafu you never took advantage of. Atakuonyesha kwamba vyote vile vilikuwa vya nani? Vya naomba kurudi, anakuambia too late, tumeshamaliza muda wako. Ndio maana Biblia inasema mtafutwa machozi. Ama mjasoma. Unadhani kwa nini mnafutwa machozi? Kwa sababu utaonyeshwa capacity uliokuwa umepewa, resources ambazo zilikuwa at your disposal. Utaonyeshwa mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia uweze kuachieve, inventions ambazo ulitakiwa uzifikie, and yet you never access it kwa sababu hukutaka kuexercise faith, hukutaka kujitiisha chini ya uongozi wa Holy Ghost. Do you know how many times nimekuwa na issues na changamoto alafu sijui jibu? This is how I do what I do. Nasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili jambo nimeshindwa kuona solution yake, lakini asante kwa maana I have the mind of Christ. Right now I pray in the Holy Ghost, speaking tongues, believing that that wisdom will come into my understanding. Then naanza kunena kwa lugha, maybe 15 minutes, maybe 1 hour. Nikimaliza, amen, I know that I know that I know that I know that information, that wisdom ambayo nahitaji kwa ajili ya kupata solution hiyo kitu imepanda kwa kichwani. And guess what? It always does. Wewe unafanyaje? Si kama umeenda unasoma somo, umefika unasoma sijui chapter knockout, hamjai kupata na hiyo. Unasoma unaona nyota bling bling. Una kitu hakiendi. Guess what? Usipate tabu. Weka mkono juu ya ile chapter. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasoma hii chapter unahitaji. For some reason understanding inashindwa kuingia katika ufahamu wangu. I now believe I'm going to pray in the spirit. Nitaomba kwa kunena kwa lugha. Naamini nikifika mwisho baada ya 1 hour nitakuwa nimereceive capacity ya kupata understanding kutoka kwenye hii chapter. Nafunga, naanza kunena kwa lugha. Guess what? Maliza alafu urudi uone. Supercharged. Mwambie mwenzio supercharged. Nyie mnafanyaje? Baba, mimi ni konokono tu, ni mwenye dhambi. Karabasho, naomba unisamehe. Kirianda, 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 kirianda. Mimi si unadhani kando kazi ya kunena kwa lugha hiyo? Anasema when you speak in tongues, you are speaking mysteries. You are speaking wisdom in mysteries. Come on, man. Use it.
Hallelujah.
Use it. Kwamba baba anataka kujiandaa na mitihani. Najua sijui mnaita ni United Arab Emirates. Okay. Si ndio? Kwenye somo fulani I have no clue, sina idea direction ya namna ya kujiandaa, but I believe I'm going to pray in the spirit. Then your spirit will guide me the right areas to concentrate and to focus on. And I thank you that I receive capacity to retain information and to be able to apply the same information during exams. I thank you, Father, I give you praise and glory. Naanza kunena kwa lugha. Kabla sijaanza maandalizi ya hilo somo, hawa wenyewe mnafanyaje? Wanatafesi wote tukutane kwenye holi. Si unajua tunaanza mikutano mitihani Jumatatu, kwa hiyo tunatakiwa tuombe ibilisi akose kujihudhurisha, tumfunge, tumkate, ndio maana mnafeli. Ndio maana mnafeli. That's why you fail. Lakini mngekutana, you speak in tongues, you speak in tongues. Wangapi wanaweza kunielewa? That's why you need the Holy Ghost. Baada ya kufanya maombi ya ajabu ajabu hayo, karabasho. Yeah. Tunafunga, nafunga, nafunga. Mwingine nafungua, nafungua, nafungua. Mwingine nachoma moto, mwingine namwagia maji. Oh, hallelujah. You see? Wangapi wananielewa? There is a way you can use him. There is a way you can get access through him. Nakwambia ukianza kufanya namna hiyo, you will be surprised. You will be surprised. Sasa kama walikufundisha kuambia kunena kwa lugha, lugha ya mashetani, walikudanganya. Anasema you speak mysteries to God. You speak wisdom in mysteries. Vitu vinaanza kushuka. Unaanza kushangaa. Try it. No, no, don't take my word for it. Just try it. Pick a topic. Chukua topic, chukua chapter ya kitabu. Before you do it, pray. Pray in the Holy Ghost 1 hour. Alafu ukimaliza njoo kaa usome uone. Mtu anayefikiri kama Kristo anavyofikiri. He is totally different. He's a different creature. Sawa? Ama si sawa? Na ndicho ulichoitiwa. Usikubali uokovu wa duni duni huu. Mwambie mwenzio, nimekataa. Mwambie nimekataa. Usikubali Ukristo wa namna hiyo. Ukristo gani huo? Unajua zamani tukadanganywa tukadhania kwamba Ukristo ni namna tunavyovaa, Ukristo ni namna tunavyozungumza. No. Mimi ukinikuta kijiweni huwezi kujua hata ni nani na uhusiano na Yesu. Ha? Tena siku hizi Yesu ameniokoa, navaa vizuri. Ha? Zamani ungenikuta enzi hizo yani. Ha? Ki nini? Ki wewe umekuwa kiumbe kipya. Fikiri tofauti. Attitude yako towards life lazima iwe tofauti. Unatakiwa uwe aggressive. Usiwe passive. Ukiwa passive you'll never go anywhere in this world. Na kuwa aggressive sijakwambia utukane watu au ugombane na watu. No, just the way you do your things. Una Holy Ghost. You have everything. Unataka Mungu akupe nini zaidi ya amekupa yeye mwenyewe yani? He gave himself to you as a gift. What more do you want? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuingie tumwabudu Bwana Yesu. Alafu tuamini kwamba atatu revive, atatu renew, Tutaondoka tukiwa na moto moto. Sawa? Sawa. Anasema light and understanding, wisdom and knowledge. It's your portion. Anasema the entrance of thy words gives light and understanding to the simple. Ndio maana ukisikiliza message za gospel of Christ, akili yako inazibuka. You feel that sharpness. You feel energized. You feel like Come on now. Wangapi mnaanza kuona masomo yenu kumbe cha mtoto tu. Yaani ukaanza kufikiria masomo na kumbe. Yeah. You see, ndo kazi ya gospel ya Christ. You see, inakuboost, inakuprovoke, inaku wow. Lakini ukiona ukitoka hapo natoka hapo unaambiwa kwamba mpaka umefunga ziwa Tanganyika, lango la ziwa Tanganyika, na umefungwa na lango la ziwa Victoria. Unajua Wakristo kwa sinema. Umefungua na anga la saba, umechukua sio na no. Okay, kwa nataka tuingie kwenye hiyo, tumwabudu Bwana Yesu. Alafu tuamini kwamba atatuhudumia vile ambavyo anataka. Asanteni kwa kunipokea. Oh yes. Oh Father, I thank you. Bless grace. I pray, my Father, open the eyes of understanding. Holy Spirit, bless out the revelation of Jesus Christ. Fill out the love of the Father.